Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe kwa habari tunazokupa, na habari tunazokupa ni zile ambazo ni hot news, wanakuambia hot cake, watoto wa mjini wanakuambia habari ambazo kiukweli ni za uhakika na zilizothibitishwa na shirika la viwango. Naam, habari tulizonazo ni kwamba baada ya klabu kongwe Tanzania ambayo imeanzishwa mwaka 1935, wanakuambia klabu ambayo ndio klabu kongwe na iliyopigania uhuru wa Tanzania, yani tunasema kila mtu karibu ni mwana Yanga, yani ukiachana na stori zingine wanakwambia hata mzee wa perepete, yani mzee wa maneno mengi huyu si mwingine Haji Sunday Manara, pamoja na kelele zake zote anazoziongelea kuhusu wanajangwani, lakini baba yake mzazi, yani tunazungumzia mzee Manara mwenyewe amethibitisha hilo kwa kuongea kabisa kwamba Manara ni mwana Yanga damu na amezaliwa Yanga na amekula ugali wa Yanga, hivyo hana sababu ya kuikandia Yanga. Anachotakiwa ni kuangalia jinsi gani ya kuisaidia klabu iliyomlea. Naam, baada ya kuonekana hilo kwamba klabu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam iko katika wakati mgumu wa kiuchumi na imetoa taarifa rasmi za kuomba mtu yoyote wanachama au mtu yoyote mwenye uwezo aweze kujitokeza kuukarabati jengo la Yanga. Ni kwamba baada ya kilio hicho, wapenzi wengi wamejitokeza na wako tayari kuichangia klabu hiyo ili kuweza kulikarabati jengo hilo lifikie katika mandhari mazuri ya timu kubwa Tanzania. Lakini mbali na hilo ni kwamba tajiri namba moja Tanzania wanakuambia mzee Rostam huyu amekubali, amejitolea akiwa Marekani, amejitolea pesa za kutosha kuweza kulikarabati jengo la Dar Young Africans Sports Club Dar es Salaam. Kama unavyokumbuka, mzee Rostam Azizi alikuwa ndio miongoni mwa watu waliojitokeza katika ile inaitwa kubwa kuliko changia Yanga katika, na alitoa takriban milioni 200 na ahadi kemkem za kuweza kuisaidia klabu hiyo ya Jangwani, na hivi saizi amesema yeye pekee ana uwezo wa kulikarabati jengo hilo la wanajangwani ambalo liwe katika hali nzuri na kuwa miongoni mwa majengo ambayo ni ya hadhi na hadhi inayoendana na klabu kubwa Tanzania. Hii sio nyingine ni Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, akisema hilo anasema yeye ana uwezo wa kulikarabati, lakini wapenzi wengine wa Yanga wasisite kujitokeza, kwani klabu ya Yanga ina mahitaji mengi na ina matumizi mengi ambayo yanaifanya iwe na uhitaji mkubwa wa pesa nyingi za kuweza kuichangia timu hiyo. Na mzee huyo mwenye pesa za kutosha amesema atajitolea kulifanya jengo la Yanga likae vizuri, na anawaomba wapenzi wengine wa mashabiki wa timu ya Yanga wajitokeze pia katika kuisapoti timu yao ikae katika hali nzuri, yani ya kushindana kimataifa na kitaifa pia. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.